Asanteni sana wa Rwanda, wa Tanzania, shukrani sana, tunashukuru kwa msaada wenu. Inshallah Mwenyezi Mungu ametalia tuko salama.
Bana, huyu ni dereva kutoka katika nchi ya Tanzania ambaye anafanya safari zake katika nchi ya Kongo. Kwa bahati mbaya zaidi basi jambo hili la vita ya M23 pamoja na nchi ya Kongo likamkuta yeye akiwepo katika nchi hiyo, basi wakaweza kuzuiliwa na mwisho wa siku, siku hii ya leo basi wameweza kuruhusiwa kurudi katika nchi ya Tanzania, ikiwa kama ishara ya kuwashukuru nchi ya Rwanda na serikali ya Rwanda. Basi walipata muda mfupi wa kuweza kuongelea yale ambayo yaliwakuta katika nchi hiyo, na wamewashukuru kwamba ikimpendeza Mwenyezi Mungu basi watafika katika nchi ya Tanzania wakiwa salama. Hii ni moja kati ya video ambayo inaonyesha kijana huyo akiwa anaongea katika hali ya furaha na kuonyesha kwamba yupo tayari kwa kile ambacho kitafuata, yani kurudi katika nchi yake ya Tanzania. Na mbaya zaidi basi katika nchi hiyo bado mapigano yanazidi kuendelea na watu wengi zaidi basi wapo katika nyumba zile za makazi ambayo wametengenezwa kwa muda kwa watu ambao watakuwa wamekosa sehemu ya kuishi na sehemu ya kujipatia zile basic needs, yani inamaanisha kwamba vitu vile muhimu ambayo aidha ni chakula, malazi pamoja na mavazi. Kwa hiyo serikali ya Rwanda pia imetengeneza mazingira hayo. Pamoja na hayo mengine mengi, huyu hapa ni moja kati ya mwanajeshi kutoka katika nchi ya South Africa ambaye yupo katika nchi ya Kongo kwa kufanya mapigano haya, kuendelea kuonyesha jitihada za mapigano haya katika nchi hiyo, kuitetea nchi ya Kongo, kurudisha katika serikali yake. Sasa alionekana kwamba amebeba bendera ya kitambaa cheupe. Bendera hiyo watu wengi wakawa wanaipa ishara kwamba bendera hiyo ilikuwa inaashiria kwamba ni amani. Alikuwa anajisalimisha kwa M23 pamoja na mengine mengi. Basi wanajeshi kutoka katika nchi hiyo basi na pia wenyewe pia wamejisalimisha katika wanajeshi wa nchi ya Rwanda. Bado kuna mengine mengi ambayo nitakusogezea, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.